Watukufu katika Uislamu, katika makubwa na mazito ya kuhusiana kwetu sisi Waislamu ni kumsoma na kumjua ndani nje, nje ndani huyu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kiumbe huyu ambaye ni binadamu kama weye, ni binadamu kama mie, bashara rasula. Allah subhanahu wa ta'ala amemuita mtume wake ni mtume binadamu kiumbe, si malaika. Mtume huyu Qur'ani al-Karim ikamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, mie na wewe hata tusipomsifu kashasifiwa na Qur'ani al-Karim. Qur'ani ikatutaka sisi, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenu nyie ni kigezo kilichokuwa kizuri kabisa, ikiwa kweli hasa mtu ana imani ya kutarajia kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ipo siku inayoitwa siku ya mwisho, basi kigezo chake kiwe ni Muhammad bin Abdullah sallallahu. Alikuwa rahim, rahimu mpaka kwa watu waovu, rahimu mpaka kwa watu wasiojua elimu, katika kuwasomesha na kuwafundisha, hawatolei ukali, we mpofu, we kadha, la, anakuwa rahim sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sahaba wake anakuja katika darsa siku miongoni mwa siku, akasikia sunna ya kuwa mtu anapoenda chafya akisema alhamdulillah, basi mwambie yarhamukallah. Sahaba huyo akachukua mafundisho haya akawa anaendelea kuyafanyia kazi. Siku miongoni mwa siku, sahaba huyu Muawiya akaingia katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya sala Mtume alipokuwa akisalisha, sahaba miongoni mwa masahaba akaenda chafya. Muawiya aliposikia sahaba akienda chafya, akamwambia yarhamukallah ndani ya sala, akamwambia Allah kurehemu. Muawiya anayetoa habari hii, aliyemwambia mtu yarhamukallah ndani ya sala kwa sauti, anasema falamma qadha rasula Allah sallallahu alayhi wasallam, alipomaliza kusalisha Mtume sala yake, fawallahi ma raaitu mualliman ahsana ta'liman minhu, sijamuona mwalimu aliyokuwa mpole, aliyokuwa huruma, aliyokuwa rahimu kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fawallahi ma karahani wama darabani wama shatamani, hajantukana alipomaliza kusali, hajantolea ukali alipomaliza kusali, hajanidogosha alipomaliza kusali. Wa innama qala li, lakini kubwa lolisema ni hivi, ya Muawiya, innama hadhihi salah, hii sala yetu, la tasluhu fiha shay'an min kalami nnasi, haina ruksa mtu kuzungumza mazungumzo. Innama hiya takbira wa tasbiha wa qiraat alquran, humu unatakiwa useme subhanallah, useme maneno ya takbira, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, na humu unatakiwa usome Qurani alkarim. Hakuna mwalimu ambaye kwamba Muawiya anasema hajamuona mwalimu rahim. Na hizi ndizo tabia ambazo kwamba tunatakiwa sisi tuziige kama waalimu wa kuwasomesha watu, kuwasomesha wake zetu, kuwasomesha watoto wetu, kuwasomesha jamii nje ambayo kwamba inatukabili. Hajaambiwa irejee sala yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi na wewe tungelikimbia kutoa fatwa kwa kumwambia aid salataka, sali tena upya. Na ndio maana Qur'an nasema ud'u ila sabili rabbika, ilingania, waite watu waje katika dini ya Allah bil hikma, kwa hikma, kwa upole, kwa utaratibu, si kwa jazba. Wal mau'izati alhasana, na watolee mawaidha mazuri kabisa. Na ndio maana Mtume alikuwa hawatangazii watu kuwa fulani mtu wa motoni, fulani mtu wa motoni, bali fulani mtu wa peponi, fulani mtu wa peponi, watu 10 fulani watu wa peponi, waliokwenda vitani katika vita vya Badri wote watu wa peponi, watu fulani watu wa kheri. Alikuwa habashirii watu isipokuwa anawabashiria bishara iliyokuwa ya kheri. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa mafundisho sahaba wake kwa kuambia, innama bu'ithtum muyassarin walam tub'athu mu'assarin, mmeletwa nyie, mmeteuliwa nyie Waislamu mwe watu laini, wepesi, wapole, rahimu, wa huruma kabisa. Hamjaletwa mwe watu wakali, wakaidi, wazito. Ukali tuliokuwa nao, fujo tulizokuwa nazo, si katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa huruma kwa kila mtu, anapita mbele yake mtu mzima hajiwezi, amekaa na gurupu la vijana, akawaambia Inna min ijlalillahi ikrami dhi shaibati lmuslim, hakika katika heshima ya kumheshimu Allah basi ni kumheshimu mtu mzima kama yule mnayemuona. Sahaba wote wakainuka, kila mmoja akaenda kumsaidia yule mtu mzima waliomuona pale mbele. Na ndio maana Bibi Aisha anasema wallahi hajaipo kumpiga mtu, si katika vita, hajaipo kumpiga mtoto, hajawaipo sallallahu alayhi wa alihi wasallam kunyanyua mkono wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alipoletwa ulimwenguni alipewa wakati, alipewa wasaa, alipewa chaguo, achague aombe dua. Mitume wote waliopita kabla yake, anasema kuwa wote walichagua dua zao waziombe hapa hapa ulimwenguni. Ya Rabbi, wajalie watu wangu wa kheri. Kila mmoja aliomba dua hapa ulimwenguni. Ama ana, anasema ama mie mjumbe wenu sallallahu alayhi wasallam, ikhtabatu fil akhira, dua yangu nimemwomba Allah nisiiombe duniani, nikaiombe akhira. Shafaatan li ummati, na hii dua hii itakuwa maalum kuwaombea umma wangu. Na yule mtu ambaye kwamba lam yushrik billahi saufa yanalu hadhihi shafaa, ambaye kwamba hajawaipo kumshirikisha Allah, ambaye kwamba hajawaipo kwenda kwa mganga, ambaye kwamba hajawaipo kufanya shirki, basi dua ile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameiweka kule akhira kwa ajili yetu sisi. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala aliotukuka atujalie sisi humu ndani msikitini na Islamu wote ulimwenguni tuwe ni miongoni mwa watu ya Rabbi tutakaopata na kuidiriki uombezi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه يا فوز المستغفرين إنه هو الغفور الرحيم.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.